Bondia Tony Rashid amevunja ukimya na kuzungumza masuala mbalimbali kuhusiana na mustakabali wa ngumi. Alikuwa akizungumza kwenye kituo cha UFM, na miongoni mwa mambo aliyozungumza ni pamoja na uwezekano wa kurudiana na bondia Sabelo Ngabinyana, bila kumsahau Bongani Mahlangu. Sambamba na hilo, amezungumzia juu ya kile ambacho wengi walikitarajia juu ya uwezekano kuwepo kati ya pambano lake na bondia Bruno Tarimo. Sikiliza hapa akizungumza na kituo cha UFM.
Ili moja ulipigwa na nani Tony?
Katika mapambano 14.
Ili tuanzie hapo. Maana mimi napenda
Kuna lile kwanza la Bongani
au sema 15 kashinda.
14. Kashinda 14 katika mapambano 19.
Kwenye 19.
Mawili ndo amepoteza.
Okay. Kumbe nilisikia 15, kumbe ni 19.
Matatu 19.
Kumbe kashachezea chezea hapa.
Mara mbili.
Mara mbili. Ulipigwa na nani?
Nilipigwa na Roland Jafet, alafu nikaja nikapigwa na Bongani Mahlangu.
Sauti kidogo. Ulipigwa na Lauren Jafet na Bongani.
Yeah.
Nani kati yao unataka rematch?
Bongani nishamalizana naye kwa sababu tuli rematch alafu nikawa nimeshinda. Yeah.
Hivi ukifanya rematch kwa mfano ulipigwa la kwanza la pili ukashinda, hamwezi tena kurudiana.
Inawezekana mnaweza mkacheza hata mara nne, mara ngapi inawezekana. Yeah.
Hutaki tena kupigana Bongani.
Ikitokea nafasi nacheza kwa sababu si ndo kazi ya kwa hiyo ikitokea chance kama Bongani atakubali, promoter ataweka mzigo mezani, ya tunaweza tukacheza.
Yule Lauren una kiporo naye.
Ni muda sana, ni kipindi ndo let's say ilikuwa kama ni fight yangu ambazo ndo ya za mwanzo mwanzo, nafikiri na Vitasa ndo ilikuwa inaanza kipindi kile.
Ndio mwanzo mwanzo. Ndio.
Ya ndo inawezekana wakiweka tu mzigo fresh tunacheza kwa sababu sisi ndo kazi yetu kupigana.
Sasa inabidi tumalizane naye.
Yeah.
Haya.
Sasa nilikuwa naongelea kuhusu ule wastani wa ushindi wa knockout kwa maana kwamba katika yale mapambano 14 ameshinda 10 kwa knockout, sio jambo dogo. Sasa pengine labda tutumie nafasi hii umwambie msikilizaji ili afahamu, kwa sababu katika mabondia wetu hapa Tanzania sio wote wanaweza kufanya hivyo. Unaweza katika kwa watu kama wewe labda tunaweza tukakuweka kundi moja na Dullah Mbabe kutokana na wastani wa ushindi wa knockout nyingi sana, na nimejaribu kuangalia mapambano yako ukiwa unacheza, sio haba. Kuna kitu gani labda nyuma ya pazia?
Nafikiri cha msingi ni mazoezi tu na discipline na kujitambua kana kwamba unafanya nini. Yeah, ndo kitu ambacho ni cha muhimu sana.
Na sio kwamba ile kukamia, unajua, kwa sababu ikizungumza na nyinyi mabondia au mashabiki wakwambia knockout haitafutwi bwana, knockout inakuja automatic. Lakini juzi hapa nilienda kwa Kanda Kabongo, yeye anasema knockout sawa haitafutwi, lakini na maandalizi yake, namna ambavyo unavyocheza ndivyo ambavyo unavyoitengeneza.
Unajua KO kidogo hapo nichangie kwenye ni kama vile penalty. Ukiwauliza watu wa mpira wa miguu watakwambia penalty haina ufundi.
Na
Mbona watu wengine siku zote wanashinda kwa points, hawashindi kwa KO. Labda kuna art gani ya kushinda kwa KO? Kuna moment gani ukifika unasema huyu hii mpinzani wangu nimeshamzidi hapa, naenda kumpiga KO?
yeah, nafikiri ukiwepo katika ring unajua tu kabisa kama huyu nishamzidi au nimempiga ngumi hii tayari imeshamzuru. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuwa unajua, kwa sababu tunapokuwa katika gym ni ambavyo vitu ambavyo tunakuwa tunaelekezwa kabisa, kana kwamba unapocheza lazima muangalie opponent wako ana hali gani. Katika macho pia ukimwangalia opponent wako unajua tu kabisa yupo katika hali gani, kama hii nimempata ngumi imemzuru au vipi. Kwa hiyo pale ndio unaweza kama ni mzuri katika kufinish unamaliza. Yeah.
Okay. Huwa unaogopa ngumi ya maeneo gani haswa ukiwa kama bondia? Kwa sababu kuna wengine unaona tumbo ile wanaliachia, hawaogopi ngumi za tumbo. Kuna wengine nasikia wanakuwa na kidevu kigumu, sijui wewe una kidevu kigumu?
Hamna bondia mwenye kidevu kigumu. Hamna bondia mwenye kidevu kigumu. Sehemu zote ni hatari za bondia tu. Unajua katika mwili wa binadamu unakuwa kuna pressure point ambazo ni sehemu ni weak. Kwa hiyo hata ufanye mazoezi vipi, kuna sehemu ambazo ziko ni dhaifu hizo, ukiotea hiyo sehemu, yani hata wewe sijui nani sijui, lazima upotee, umeona. Kwa hiyo sehemu ni za kujilinda, kwa kuna sehemu mbavu, kuna chembe, Kidevu pia ni sehemu ambazo hazina mazoezi, sio kusema kwamba eti kuna bondia ambao ni sugu ana kidevu kigumu, kidevu cha chuma, hiyo haipo.
Mm.
Naam.
Mhm.
Sawa. Kingine ambacho labda msikilizaji alikuwa anataka kufahamu, kwa sababu unajua kwenye ile pambano la mwisho aliocheza na Sabelo ambaye hatakuja kucheza na Oscar Richard, kidogo pia nataka nisikie kutoka kwako nao unasemaje kwenye hilo pambano. Lakini kwenye ile pambano matokeo yamewekwa kuwa ni sare, lakini pale ulingoni ulitangazwa kwamba wewe ni mshindi.
Naam. Ndio.
Kwa namna alivyokuwa anacheza na yule Sabelo, kuna ugumu gani ambao unaonekana alikupa kwenye ile pambano?
Sabelo ni bondia mzuri, sio wa kumbeza. Na nafikiri alikuwa amejiandaa na mimi nilijiandaa, ila ujue katika boxing no, kuna matokeo matatu, unaweza ukashindwa, ukashinda na kusuluhu. Umeona? Kwa hiyo pale sio kana kwamba yeye alikuja kucheza, naye alijiandaa kwa ajili ya kuja kufight. Umeona? Ni bondia mzuri na nafikiri after matokeo kutoka kulikuwa kuna mistake ambazo majaji walikuwa wamefanya, ndio maana pale nikatangazwa mshindi, lakini baada ya kupitia vizuri kuangalia na katika chama chetu cha ngumi ndo matokeo yalikuwa ni suluhu ya kwao, ndio hivyo. Sabelo ni bondia mzuri, nafikiri Oscar pia naye ni bondia mzuri, kwa hiyo nafikiri pambano itakuwa ni pambano zuri.
Mm. Sawa.
Na
Umeongozana na meneja wako Clever Ford. Ilikusumbua labda kwa namna yote baada ya matokeo kubadilishwa?
Yeah. Iko hivyo.
Ongea kwenye mic hapo.
Yeah, iko hivyo.
Iko hivyo nini?
Siku zote
Mm.
inapotokea matokeo yanabadilishwa, huwezi kujisikia vizuri. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, sisi kwa upande wetu haikuwa sawa.
Mm.
Tuliona kwamba bondia amefight na ameshinda. Sasa hatukujua nini kingine kilifanyika behind. Unajua? Kwa hiyo imekaa hivyo.
Mm.
Lakini kiuhalisia ni kwamba tulishinda.
Mlishinda. Aha, huyu ni Clever Ford. Juma Tondola. Vipi? Pambano lako la mwisho?
Hivi yuko vizuri na amekuwa akiendelea kufanya vizuri. Sasa pambano hili lakini baadaye likawa limeishia tu, labda tutumie nafasi hii waambie watu nini ambacho kinaendelea kwenye pambano hili, maana watu wanatamani kuona mnapanda ulingoni pale mnabadilishana ngumi kama mnavyosema wenyewe,
ndio. Swala ambalo lilikuwepo ni fight ya ilikaa na tulisaini kabisa mkataba wa kucheza, ilikuwa ni tarehe 29 nafikiri mwezi wa 9 ndio ilitakiwa tucheze.
Mm.
Baada ya kusaini mkataba, so tulikuwa tunaendelea kujiandaa na mazoezi, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda tulikuwa hatupati mrejesho wote kutoka kwa promoter, lakini siku zilivyokaribia promoter akaja akatuambia kana kwamba fight imekufa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Kwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa kwake sawa, nafikiri ndio maana
na lile pambano lilikuwa limeibua hisia, ile pambano la Sabelo na yeye. Lakini ishu nyingine ambayo imekuwa gumzo ni kwamba huyu bwana alitakiwa acheze mwaka huu na sana sana Septemba.
Mm.
Septemba ilikuwa Septemba 29 ile na Bruno Tarimo, moja kati ya mabondia bora sana ambao sasa hivi anaishi Australia, Tanzania, lakini huyu na lile pambano lilikuwa limeibua hisia za watu wengi kwa sababu ukimwangalia Bruno ni bondia bora na amekuwa akifanya vizuri na anafanya mazoezi pamoja na George Kambosos, miongoni mwa mabondia wakubwa duniani katika uzito wa light.
no.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amepata uzoefu mkubwa, lakini na Tony naye sasa hivi yuko vizuri na amekuwa akiendelea kufanya vizuri. Sasa pambano hili lakini baadaye likawa limeishia tu, labda tutumie nafasi hii waambie watu nini ambacho kinaendelea kwenye pambano hili, maana watu wanatamani kuona mnapanda ulingoni pale mnabadilishana ngumi kama mnavyosema wenyewe.
Ndio. Swala ambalo lilikuwepo ni fight ya ilikaa na tulisaini kabisa mkataba wa kucheza, ilikuwa ni tarehe 29 nafikiri mwezi wa 9 ndio ilitakiwa tucheze.
Mm.
Baada ya kusaini mkataba, so tulikuwa tunaendelea kujiandaa na mazoezi, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda tulikuwa hatupati mrejesho wote kutoka kwa promoter, lakini siku zilivyokaribia promoter akaja akatuambia kana kwamba fight imekufa kutokana na sababu zilizokuwa nje ya uwezo wake. Kwa kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa kwake sawa, nafikiri ndio maana fight ikawa imekufa. So ni fight nzuri na ulikuwa tunagombania mkanda mkubwa WBC.
So endapo kama mapromota watapata kutoa tena hii chance itakuwa ni vizuri sana. Yeah, kwa sababu ili wajue ngumi zinapigwaje, watoe tu hiyo chance.
Mm.
Mapromota pote Tanzania wanapotusikia waweke hiyo kazi, waweke hiyo kazi kwa sababu ni muda mrefu kama wanavyosema, mashabiki zangu wamenimisi na wengi sana wananiulizia lini unapanda lini, lini, lakini najua ngumi ni pesa sasa hivi, ngumi ni pesa, so mpaka uandae fight lazima uwe na wadhamini, umeona, lazima ujiandae kifedha, nani leo promoter, umeona kama hivyo. Kwa hiyo sio kusema kwamba ni mimi, mimi nipo ready muda wote kwa sababu ndo kazi yangu.
Mm.
Nafanya mazoezi asubuhi, jioni, kila siku. Yeah,
Kwa hiyo pambano lako la mwisho ilikuwa dhidi ya
pambano langu la mwisho lilikuwa dhidi ya Sabero.
Sabelo.
Na
Unahisi labda pambano la mwisho hujawa, niseme nini, kuimpress, yani hujawashawishi kiasi hicho mapromota, kwa sababu juzi ilikuwa ni Jungle Fight, the Jungle Fight.
Washawishi. Mm.
Labda kabla ya hapo nilishuhudia pia mengi mengi ambayo yalikuwa na majina makubwa sana.
Yeah, hapa.
kitu ambacho sio kusema kwamba sija impress mapromota, hapana, ila unajua kitz kama TZ mapromota sometimes mabondia wanachukulia kama loko tu vile. Unajua unapokuwa unapotaka kuandaa kazi na mtu lazima mkae mezani mkubaliane.
Kwa hiyo dau lako kubwa.
Yeah.
Tony, using'ate-ng'ate maneno bana.
Sio kama dau langu kubwa,
Wewe dau lako sasa hivi Tony, baada ya kuchukua huo mkanda wa ABU, sijui Abu kama anavyosema Wasiwasi Mwabulambo, dau lako limekuwa kubwa. Hebu ushike huo mkanda, watu wa YouTube wauone bwana.
Na ana nyota mbili. Kawambwa nikwambia ana nyota 2.5.
dau langu hata sio kubwa, ila tu mapromota labda wanaogopa.
Ulete hapa na mimi niutie baraka hapa mkanda kwa wale wadau wa YouTube watakuwa wanauona.
Mm.
Hatari.
Labda mapromota tu wanaogopa, na nafikiri pia yani sio kusema kwamba tunashindwa Tanzania, hamna, kuna watu wenye fedha ila tu wanashindwa yani.
Mm. Si umeiona WBC imechezwa hapa, Majiha akacheza na rafiki yako yule Bongani.
Yeah, WBC imechezwa Afrika, si ndio hapo? Yeah.
Mm.
Sasa kwa nini mimi nishindwe kucheza na Bruno? Nafikiri tu mapromota wasiogope, wajitokeze, waweke kazi, kwa sababu tushafuga hasira nyingi sana mpaka sasa hivi.
Sasa
Yeah.
Tony ngoja. Hapa Sabelo, hapa Bruno.
Naam.
Afu promoter anajitokeza.
Naam.
Yupo na mchagua.
Wote mimi nacheza naye.
Subiri, wakati unazungumza inabidi nimuite Salama Ngale.
Mm.
Yoyote mimi nacheza naye.
Yeyote.
Yoyote yule, kwa sababu wote ni mabondia wazuri na mimi napenda kuchallenge na mabondia wazuri.
Mm. Unajua kwa nini nimekutajia Sabelo? Kwa sababu kwa mfano tuchukulie kesi kama ya Dullah Mbabe.
Naam. Ndio.
Dula baada ya kupoteza lile pambano la kwanza na Katompa,
Naam.
yani ilikuwa ni wazi kwamba karia yake ikawa kama imeharibika. Kwa hiyo akawa na kiu ya kucheza tena na Katompa ili arekebishe pale alipoharibu.
Ndio. Ile arudishe. Ndio. Naam.
Kwako wewe, mimi siwezi kusema kama umeharibu kutokana na ile pambano, ni matokeo na ile hali ilivyotokea, lakini kwamba una hiyo kiu hasa ya kucheza na Sabelo ili kusawazisha kwamba kuaminisha watu kwamba ilitokea tu vile, au unamtaka Bruno hasa?
Ndio. Mimi nacheza na bondia yote. Management yangu ikiniambia kana kwamba Tony leo tunacheza na fulani, tunacheza na fulani. Yeah, Tony hata tunacheza na Canelo, tunacheza na Floyd kesho. Fresh. Yeah, kwa sababu ni uongozi wangu na wanaangalia advantage na kitu muhimu kipi ambacho tutakipata kwa bondia ambaye tutacheza naye kwa muda huo.
Mm.
Yeah, kwa hiyo Sabelo ikitokea fight nacheza naye, Bruno ikitokea fight nacheza naye.
Mm.
Naam.
Meneja naye tuambie bwana, maana Tony kataja hapa mapambano hakuna bwana. Nyinyi ndo kazi yenu hiyo kufanikisha haya mambo.
Said.
Mm.
Ni kikubwa ni mapromota. Ya mapromota wajitokeze, wasiogope. Tony ni bondia mkali sana. Watanzania hawajamuona muda mrefu, ila kiuhalisia Tony ni bondia ambaye anafanya sana mazoezi na tumemtrain kwa makocha tofauti tofauti, na hata hivi karibuni anaweza kwenda South Africa kwa ajili ya kutrain. Kwa hiyo kiufupi, Tony ana kitu cha kuwaonesha Watanzania kwamba so vile wanavyomchukulia kwamba labda Tony ni wa vile vile alivyoshinda sijui na nani na nani si Sabelo, no. Tony kabadilika, kawa zaidi ya vile alivyocheza mara ya kwanza. Ya, kwa hiyo mapromota ajitokeze, tukae mezani, tufanye kazi.
Okay.
Kwa hiyo mbali na hiyo kwenda Afrika Kusini, kuna jambo lingine lolote ambalo mnataka kulifanikisha kwake na kwa Juma?
Kuna fight zilizotokea, lakini kama hivyo mwisho wa siku tulijiandaa na tulifanya mazoezi, tulijipanga, mikakati ilikuwa mingi, lakini mwisho wa siku tarehe zilipofika kuzungumza na promoter akawa ameiua game. Umeona eh? Kwa hiyo tukaona bora tuendelee kufanya mazoezi na kujiandaa, Mwenyezi Mungu akisaidia, mapromota akijitokeza, tukikaa mezani tutafanya kazi, lakini tuna jambo la kuwaonesha Watanzania.
Ujue pale kwa Amoma kuna vijana wengi sana, na Amoma mi rafiki yangu, kwa nikimfuatilia nikiangalia kazi anazozifanya kwa vijana kama Juma hapa na wengine ambao wapo pale, mnafanyaje sasa ili kuhakikisha kwamba mnawaendeleza, siku moja tuje tuwaone wanakuwa kama akina Tony au wanazidi hapo?
Sahihi. Sisi tuna management ambayo inawasimamia mabondia basic needs, kwamba inahakikisha bondia anafanya mazoezi, anakula vizuri, analala pazuri, umeona, na anakuwa na discipline. Kikubwa sisi kwenye gym yetu discipline ndio kitu cha kwanza, na ndio maana mpaka leo unamwona Tony anaishi maisha ya kibondia. Unaona, ni bondia ambayo ukizungumzia mabondia una discipline kubwa, lazima utammention Tony. Kwa ni tunawalea katika mazingira ya kibondia na tunawatengeneza, tuna vipaji vingi sana ambavyo Watanzania bado hawajaviona, kama huyo Juma Tondola ni banta mmoja ya hatari sana, anacheza Southpaw. Siku mapromota wajitokeze, alafu tuwape vijana ambao Watanzania watafurahi. Ni vipaji ambavyo hata ukiwaleta watu wa nje tuna uwezo wa kuwakalisha. Kwa hiyo kikubwa hapa ni mapromota tu watoe kazi, tufanye kazi.
Bwana, mnanishawishi hata mimi nije kidogo nifanye sparring.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu, karibu, karibu.
Kama Juma umesema ulisema unamtaka nani vile?
Msabaha Salum.
Kabla msabaa tufanye sparring mimi na wewe, unasemaje?
Ah, sawa.
Rashid aongeze umakini kwenye umaliziaji wa mapambano.
Sawa sawa, ni vitu ambavyo tunavifanyia mazoezi kwa sababu kila tushamaliza pambano lazima tukae tujiangalie mistake tumecheza wapi, na ndio maana tunafanya mazoezi kila siku kwa ajili ya kurekebisha makosa.
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru sana kama hivyo, na wenyewe wanapozidi kunikumbusha, nashukuru sana.
Ndio. Sawa, Yasini Katukwa, Tony amepokea na amesema kwamba anaendelea kufanyia kazi. Tumalizie hapo Mvula Junior.
Sawa. Kingine hapa cha kumalizia, kuna jina moja huwa wanajiitaga, wanajiita Bad Bell. Maanisha nini?
Ya, bad bele inamaanisha ni mtu mbaya, niseme bad people. Ya, ni mtu mbaya. Na hilo jina alinipa rafiki yangu mmoja anaitwa SB Lau ya Grand 911, tulikuwa tumekaa tu nyumbani, ya, akasema da, wewe mwanangu mtu mbaya sana wewe, bad bele. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ndio maana muda mrefu ukawa na posti unaandika Bad Bell.
Ya, ya,
Sawa, na kingine labda kwa mfano mtu akikwambia sasa utoe ubashiri wako kwenye huyu mpinzani ambao uliwahi kucheza naye Sabelo, na anacheza na Oscar Richard.
ndio.
Oscar tunamfahamu ana footwork na ni mzuri kwa namna anavyocheza ule mbinu zake ikiwa ulingoni. Na yule Sabelo umecheza naye, kwa ukiwaangalia wafu unaambiwa utoe ubashiri sasa, unaona nani anaweza akashinda kwenye hili pambano la tarehe 26?
Nikitoa ubashiri mi karata yangu naidondosha kwa Oscar nyumbani, lazima uzalendo. Ya, na
Umeiweka kwa sababu ya uzalendo au kiwango?
sababu ya uzalendo na
Maana unajua saa nyingine unaweza kaweka kwa sababu ya uzalendo, alafu ukikaa mwenyewe chumbani unasema hii ngoma itoboi.
uzalendo, lakini Oscar atashinda kwa sababu Oscar ana speed, ana footwork nzuri. Sijajua kuhusu punch, ila Sabelo hana punch. Kwa hiyo kama Oscar ananisikiliza, Sabelo hana punch, ngumi zake hazina madhara. So nafikiri ni kitu muhimu hicho, na mimi namtakia maandalizi mema katika fight yake ambayo anaenda, ya apambanie.
Sawa. Basi tukushukuru sana Tony Rashid bondia, lakini pia uliongozana hapa na meneja Clever Ford Pamoja na bondia mwingine Juma Tondola hapa kupitia 107.3 UFM ni nyumbani kwenu.
No.
Kama kuna lolote lile tutawaalika tena, lakini pia najua Mvula Junior atakuwa anatuletea taarifa nyingi tu kwenye upande ule wa vitasa.
Nini mtazamo wako kwa kile ambacho amekizungumza bondia Tony Rashid? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.